Imesisitiza kuwa haitafumbia macho vitendo vya kihalifu vinavyoendelea katika maeneo mbalimbali nchini na kuwataka wabunge pamoja na wananchi kuwa wavumilivu wakati ikichukua hatua thabiti kudhibiti vitendo hivyo.
Msisitizo huo umetolewa bungeni mjini Dodoma na Waziri Mkuu Bwana Kassim Majaliwa wakati alipokuwa akitoa hotuba ya kuliahirisha bunge na kuchukua fursa hiyo kutoa pole kwa wale wote walioathirika na matukio hayo, ikiwa ni pamoja na mbunge mwenzao Bwana Tundu Lissu.
Nitumie fursa hii kusisitiza kwamba kwa matukio haya serikali haitafumbia macho na tayari vyombo vya dola vimeagizwa kuhakikisha kwamba vinawatafuta kwa mbinu zote wale wote waliohusika katika vitendo hivyo. Nirejee kuwasihi waheshimiwa wabunge wenzangu na Watanzania wote muendelee kuvuta subira wakati serikali na vyombo vya dola vinashughulikia matukio haya kwa umakini mkubwa.
Pamoja na mambo mengine, Waziri Mkuu alichukua wasaa huo kulifahamisha bunge juu ya utekelezaji wa bajeti ya serikali ya shilingi trilioni 31.7 iliyopitishwa na bunge miezi miwili iliyopita.
Katika kipindi cha kuanzia mwezi Julai hadi Agosti mwaka 2017, serikali imefanikiwa kukusanya jumla ya shilingi trilioni 2.448. Kati ya mapato hayo, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imekusanya kiasi cha shilingi trilioni 2.305 sawa na asilimia 92 ya lengo la kukusanya jumla shilingi trilioni 2.492.
Kwa upande wake, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bwana Job Ndugai amewaasa wabunge kuanzia sasa kuwa makini na usalama wao kufuatia kujitokeza kwa matukio ya kihalifu ndani ya jamii.
Kwa ujumla wake ni waasi tu kuhusu usalama wetu, kwamba tuwe na consciousness ya usalama wa kila mmoja wetu, tusijiachie sana tuwapo katika majimbo yetu au mahali pengine tunapoenda, tusikae sana kwenye mabaa mpaka usiku wa manane. Yaani tuchukue tu hatua za kuwa makini kidogo na maisha yetu.
Mapema kabla ya kuwasilishwa kwa hotuba ya kuahirisha bunge, mwenyekiti wa kamati ya bunge ya mambo ya nje, ulinzi na usalama, Balozi Adadi Rajabu alimwomba spika kuiongezea muda kamati hiyo iliyopewa kuchunguza juu ya hali ya usalama nchini na matukio ya kihalifu kama ilivyoombwa na mbunge wa Nzega mjini Bwana Hussein Bashe.
Spika, kutokana na unyeti na kazi ya shughuli hiyo na umuhimu wa taarifa hiyo, tulishindwa kuikamilisha katika kipindi hichi kwa sababu muda wenyewe ni mdogo sana.
Bunge limeahirishwa hadi Novemba 4 mwaka huu ambapo litakutana tena hapa mjini Dodoma. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.